Popote walikochelewesha, popote walikokurudisha nyuma, popote walikokudhulumu, popote walikoweka, kamata malangoni, kamata malango yako ya baraka, kamata malango yako ya baraka, kamata malango yako ya baraka, popote walikokamatia, popote walikokamata malango yako ya baraka, kamata malango ya baraka, kamata malango yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kamata, mwambie achia, mwambie achia kilicho changu, achia kazi ya mikono yangu, achia nyota yangu, achia kibali changu, achia jina langu. Tangaza moto wa Roho Mtakatifu, tangaza moto, achilia kazi ya mikono yako, tangaza moto, tangaza moto, tangaza moto. Mwambie achia biashara yangu, achia biashara yangu, achia biashara yangu, achia kibali changu, niachie, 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 niachie. Mwambie, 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 mwambie. Mwambie nimeshakugundua. Mwambie nimeshakugundua. Mwambie nimeshakugundua. Mwambie nimeshakugundua. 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 Mwambie nimeshakugundua. Nimegundua njia zako zote. Peleka damu ya Yesu Kristo. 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 Itia damu ya Yesu Kristo. Pale alikokuficha, pale alikokuweka, pale alikokuhifadhi. Itia hiyo damu, itia damu, itia damu. Unatoka mzima mzima. Wewe uliyezikwa, wamezikwa vilivyo vyako, sasa vinaenda kufufuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Unaenda kuachilia, unaenda kuachiliwa. Mwambie niachie, mwambie niachie, mwambie niachie, mwambie niachie, achia, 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 achia vilivyo vyako. Moto umeshuka sasa, ndio malaika wa farasi wa moto wanatenda kazi. Tumekuita, umepata msaada wa Roho Mtakatifu, umekwisha kupata msaada, umekwisha kupata msaada, umekwisha kupata msaada, umekwisha kupata msaada wa Roho Mtakatifu. Jitahidi unatoka, jitahidi unatoka kwenye hali ya umasikini, jitahidi kutoka. Hata yule aliyekamatia fedha zako akakamata akasema hautafanikiwa tena, mwambie lazima nitafanikiwa. Napokea mafanikio yangu, napokea mafanikio yangu, napokea mafanikio yangu, napokea mafanikio yangu, napokea kazi yangu, napokea, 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 napokea. Leo ni rojorojo tu, leo ni rojorojo tu. Jipakulie hata mchezo, jipakulie. Leo ni rojorojo, lazima upokee baraka zako. Ndio, pokea, pokea vilivyo vyako, pokea vilivyo vyako, pokea vilivyo vyako, pokea vilivyo vyako. Haijalishi kuna kazi unayofanya, kuna mambo mengine Bwana anataka kuongeza kwako. Vitu vyako havitasambaratika unapomaanisha kumwita Bwana. Vitu vyako havitasambazwa wala havitasambazika kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kupokea, endelea kupokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Rudisha vilivyo vyako, rudisha vilivyo vyako, mwambie havitasambaa. Rejesha, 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 rejesha vilivyo vyako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth.
Kwa jina la Yesu. Kwa nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu kabisa. Juu kabisa, fanya hivi. Na sema nakata wachawi kwa upanga moto. Nakata roho ya kishirikina kwa upanga moto kwa jina la Yesu. Sasa shika ngumi hivi. Ukiruka maana yake unapiga adui tangu umezaliwa mpaka ulipofikia kwa sasa. Nyanyua juu. Sema ee Yesu, adui hawa wamekuwa mateso kwenye malango yangu. Leo nataka kuagana nao kwa jina la Yesu. Sema mmoja, sema mbili, sema mmoja, sema tatu, sema kwa jina la Yesu ninawasambaratisha. Moja, mbili, tatu, twende. Piga sambaratisha, tandika, piga sambaratisha, twende, piga Lakini ni mzungu anateseka na moyo. Nyanyua mikono juu au juu ya juu, mimi najua, nyanyua mikono. Tumpandishe msalabani. Atafanyiwa operation, pandisha msalabani ili Mungu amrudishe hai tena. Muombe, pandisha msalabani. Pandisha kanisa likipandisha, huwa Mungu anasikiliza wingi wa watu. Ndiyo, mwambie Mungu umponye. Amewahi kutoa sadaka mahali hapa. Endelea kumwombea tu, atapona. Hata kama hujui jina, wewe tumasafirisha upako mpaka Marekani, atapokea upako huo. Endelea kuomba kwa ajili ya huyo mtu. Endelea kuomba kwa ajili ya huyo mtu. Endelea kuomba. Endelea kuomba kwa ajili yake. Endelea kuomba tu. Endelea kuomba. Endelea kuomba tu. Endelea kuomba. Endelea tu kuomba. Endelea kuomba. Endelea kumwombea. Ombea mwenzako uliokuwa karibu naye. Mwombea mwenzako uliokuwa karibu naye. Mwambie na kuombea amani. Mwambie na kuombea upendo kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako. Sasa utasema amen na kupiga makofi unapomaliza. Shukuru tu, ikirudi kwako unampa yeye makofi. Mungu, ninakushukuru kwa sababu umekuwa ukinisikia kila wakati matendo makuu ambayo yanatendeka ndani ya kanisa. Watu hao wamekuwa na nguvu ya kuomba, naomba uwalinde kila mmoja na familia za kwao. Mungu, asante kwa ajili ya wanaume wote ambao wamefika siku ya leo, ukawabariki hao wanaume, ukawainue zaidi, ili wake zao nao wajifurahishe kwao kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nawapandisha watu wote msalabani waliofika siku ya leo, wakaishi duniani wakiwa na miaka 90 na mbinguni wakaishi milele. Shangilieni Bwana.